Hapo nyuma alijulikana kama mdudu anayepatikana katika kichwa cha mwanadamu kisichokuwa na matunzo kamili, king'ang'a, king'ang'anizi, ambaye anayepatikana katika kichwa cha mwanadamu kisichokuwa na matunzo sahihi. Na hivi karibuni vijana wengi wamekuwa wakijihusisha naye. Huyu si mwingine ni chawa. Je, hii ndiyo maana kamili ya uchawa?
Uchawa kwa utandawazi wa saizi imekuwa ni neno kubwa sana. Tunasikia uchawa uchawa, lakini ukitaka ujue maana yake ni maana ya sifa tu, ni sifa sifa tu, mtu anataka asifiwe ili ajione yeye ni nani.
Uchawa ninavyofahamu mimi ni neno ambayo sio zuri katika jamii.
Chawa ni mtu mmoja mbea mbea tu, kwa uelewa wangu mimi.
Anamkuta mtu anajiweza, mtu anajisogeza karibu, anajiita yeye chawa.
Yaani anakuwa anachukua maneno anayaenda kuyapeleka sehemu nyingine, kwa hiyo anakuwa anaongeza na chumvi, yani anaongea uongo yani.
Ndio dunia ilivyo saizi kwamba kuna watu wanataka kusifiwa, hana anataka aonekane anacho. Sasa watu basi wanajitokeza, wakijitokeza kama hivyo wanataka kusifiwa, hata mimi naweza nikamsifia.
Sababu unavyompamba mtu mwisho wa siku ile anaunga maokoto. Kwa sasa hivi uchawa ni ajira. Ikitokea nafasi ya kuwa chawa, wewe kuwa chawa.
Hapana, hauna faida yoyote zaidi ya kupotosha jamii.
Kwa hiyo unapoitwa chawa, ina maana ni tabia haiko kwenye mlongo wa jamii iliyokuwa sahihi.
Ili kufahamu zaidi kuhusiana na uchawa, lakini pia na namna gani ambavyo Uislamu umeuzungumza, kwa sababu Uislamu haujaacha kitu chochote. Kwa hivyo usikose kujiunga nasi ifikapo siku ya Ijumaa tarehe 31 ya mwezi huu Januari, wakati ambapo Sheikh Nurdin Kishki, dai wa kimataifa, atakapokuwa katika mimbar ya Masjid Ihsan Veterinary akizungumzia, je, Uislamu unasemaje kuhusiana na uchawa? Kwa niaba ya wenzangu Ahmed Kimamba pamoja na Abdul Karim Abdurrahman, mimi ni Khalid Omar. Tafadhali usikose kujiunga nasi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.